Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tunapotamka mauti, moja kwa moja mtu anawaza mochwari, anawaza makaburini, anawaza mahali ambapo mtu amekufa. Lakini Biblia inasema mauti na uzima huwa kwenye ulimi, mdomo. Kwa hiyo unaweza ukawa unatembea, kumbe mdomo wako umebeba mauti. Mdomo uliobeba mauti hautakaa ufanikiwe. Mdomo unaobeba mauti hauoni jema ambalo Mungu amefanya hata siku moja. Hauoni baraka za Mungu, hauoni uweza wa Mungu. Kwa hiyo unavyotamka, tunajua kabisa kwamba huyu amebeba mauti. Mtu kijana na thamani yake utampima anavyoongea pale ambapo kuna vitu havijakaa sawa, kwa sababu anamwamini Mungu, analo neno la kusema. Haleluya! Huwa tunaona nyakati za kutangaza uchumba. Nyakati za kutangaza uchumba, sio wote tuna baraka zinazofanana, lakini sisi wazazi wa kiroho huwa tunawaona wale watu jinsi walivyoshinda, wamejitunza, hata kama hawaoni muonekano wa nje, ambao nimesikia mchungaji anasema watu wamepata bilioni za zawadi. Sisi tunaona ushindi wa mtoto alivyoshinda. Kwa hiyo tunavyoshangilia, tunashangilia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini vijana wengi wako mwilini sana. Tunapomshangilia mtu kwamba ameshinda, utasikia minong'ono, mwanamke mwenyewe mbaya, mvulana mwenyewe umemuona. Hawa watu wamebeba mauti kwenye nini? Unapoongea vitu negative kwenye nyumba ya Mungu, umebeba mauti kwenye midomo yako. Sasa unapoongea juu ya mtu kuumbwa, nani alaumiwe? Eti nani alaumiwe? Tuwe wawazi, nani alaumiwe? Hebu tutamke, nani alaumiwe? Sasa wewe utashindana na Mungu? Unaona eh? Kwa hiyo tujihadhari mambo tunayotamka. Ukizaa mtoto mfupi alafu haolewi utajisikiaje? Wewe ukizaa mtoto mfupi alafu haolewi utajisikiaje? Kwa hiyo tunakubaliana kwamba tunatembea na mauti, si ndio? Lakini tunaangamia kwa kukosa, tunaangamizwa, sio tunaangamia wenyewe, tunaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maadamu leo tumelielewa hili jambo, limeisha. Mchungaji, imeisha hiyo. Hatutasikia mtu anaongea vibaya. Hata tukienda kwenye matukio ya wenzetu, tutachukuana na hali zao, kwa sababu tuko hivi tulivyo kwa neema ya Mungu. Hali zetu tunabebana. Unavyoniona mimi leo sikuwa hivi. Wewe ulivyo hivyo, ulivyo leo hautakuwa hivyo siku zote. Kuna kitu Mungu anakitengeneza. Haleluya! Wampendao Bwana waseme amen. Lazima tuwe na mtazamo wa kimungu. Nimesema hivi, mtu anayesema vibaya maisha ya watu, hali za watu, mapito ya watu, watumishi wa Mungu, mtu huyo amebeba mauti kwenye kinywa chake. Kwa sababu tunaishi nyakati tofauti. Unachopitia wewe sio unachopitia mimi. Na sisi watu wa Mungu ilifaa tutiane moyo, ilifaa tusaidiane. Kuliko mtu amkosee Mungu, ni vizuri aende katika hali alionayo, maadamu amesimama vizuri kwa Mungu wake. Tunakwenda sawa? Zaburi 39 mstari wa kwanza.
Anasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakukosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Huyu ni mtunga Zaburi, anasema nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yupo mbele wangu. Wakati ambapo kijana, mara nyingi wakati ambapo vijana wanajikwaa katika kuongea, katika kusema, ni pale ambapo watu wanapita nyakati ngumu au ye mwenyewe anapita nyakati ngumu. Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mhubiri 3 mstari wa kwanza hadi wa tatu anasema, kwa kila jambo kuna majira yake, na kwa wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Mwanadamu yeyote ana vipindi katika maisha. Ndio maana mhubiri anasema kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa nini nimeongelea kinywa? Kwamba unaweza ukaongea usijue huyo mtu anapita majira gani. Na kama kinywa chako kimebeba mauti au we mwenyewe unapita majira gani. Sasa kama kinywa chako kimebeba mauti, unaweza ukawa unajilani, unaweza ukawa umwamini Mungu, unaweza ukawa unajitoa kwenye mpango wa Mungu. Mhubiri anasema kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake. Mimi nimeandika hivi, kila mwanadamu huwa ana majira yake. Kuna msimu wa kiangazi, kuna msimu wa vuli, kuna msimu wa jua kali. Kuna msimu wa vuli, kuna msimu wa kiangazi, kuna msimu wa jua kali. Kuna msimu wa kiangazi, kipindi cha mavuno, watu wanavuna, wanajisikia vizuri. Kipindi hicho una kazi, biashara inaenda vizuri, uko darasani unafaulu shule, afya yako iko nzuri. Hicho ni kipindi cha mavuno, umejaa furaha, umejaa bashasha, kila anayekuona ukiimba wema wa Bwana unauona, pambio zinaimbika, kijana uko vizuri, unajisikia vizuri. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza. Wimbo huu kwako una nguvu kipindi cha kiangazi. Na kuna kipindi cha vuli. Jamani, ni kipindi gani hicho cha vuli? Tunaweza tukakitafsirije kipindi cha vuli? Jamani, hatujui misimu eh? Kipindi cha vuli kikoje?
Kila ulitendalo linafanikiwa.
Kipindi cha vuli, kila ulitendalo linafanikiwa, mambo yako mazuri. Kama dada Yusa amevaa laba, makofi kwake. Amevaa sketi jeans, si ndio? Blouse. Jamani, si inalipa. Tukufu kwa Mungu. Na chenji inarudi. Umeona eh? Hizi nazo ni nyakati zake. Lakini kuna kipindi cha jua kali, mtu anapita. Ulikuwa unadaiwa kodi, unatupiwa vyombo nje. Umefeli shule, umesimamishwa kazi, mradi hauendi vizuri. Yaani kila mtu Jamani, kipindi cha jua kali sio chepesi, inategemea ndani kuna hazina gani. Watu wa dunia anasema kama maisha yenyewe ndio hivi, anatoka. Kama ni msichana anakwenda kupalamia mme wa mtu, anakwenda anamlipia kodi, maisha yanaenda. Kipindi cha jua kali huna hela ya kwenda saluni, umesuka tano kichwa, unaona eh? Huwezi chakula chako wakati mwingine unakula mara moja, unasonga ugali ndi ukila unakunywa na maji, siku zinaenda. Wangapi wamepita hicho kipindi? Umeona eh? Hizo ni nyakati za misukosuko. Mungu anaziruhusu kwetu vijana ili kusudi ukifika mahali useme kama sio Bwana Israeli aseme sasa. Nyakati hizo umepauka mwanangu, wanja haushiki, utamani hata kuja kanisani. Ndio kipindi hicho nasema Mungu atusaidie kuchunga midomo. Ukiona mwenzio anapita nyakati hizo, ujue sio kwamba havitaki hivyo vitu, anavitaka, lakini ili asimtende dhambi Mungu wake, anakwenda kama yalivyo majira. Hawezi kujitia unajisi, ni nyakati. Kama ni shule amefeli, anatulia. Mungu sasa nafanyaje? Mungu natoboa vipi? Kila mtu ana mapito yake, kila mtu ana njia zake. Huwezi ukapita njia ya mkato. Kwa sisi wanandoa, kipindi hicho ni kigumu sana. Msipokuwa na lugha moja, mtashindwa kuishi. Jamani, maisha huwa yanatikisa ndoa. Maisha huwa yanatikisa vijana. Kuna watu wanaachana kwa sababu ya dhiki. Nimekuwa nikishuhudia, nimewahi kupita, nina mimba ya miezi 9, hatuna chakula, siku 3 tumelala na njaa. Jamani, unaimba, unaangalia mabati haya, hakuchi. Wewe unakuwa kama mlinzi mpaka asubuhi. Lakini kwa sababu mna lugha moja, mnacheka. Hatuna kipande cha chakula. Na nyumba za kupanga sasa, huko wanakaangiza mwanangu pilau, sijui nini. Na wale sasa tuliopanga nao ni wasichana, ni vijana, sisi tumeoana. Unaendaje kumuomba msichana kwamba ulilala na njaa? Unataka mume wako aaibike? Kwanza ukisema walianzaje kuwa maisha, walianzaje? Wameoana, walitakiwa wajijenge. Ndio wengi mnasema hivyo. Unajua, lazima ujipate, ujitafute, ujitafute, ujipate. Kasema nani? Mchungaji kasema vitu sio ndoa. Tunaelewana? Biblia imesema apataye mke amepata kibali mbele za Bwana. Na Biblia inasema mke mwema anafanana na merikebu ya biashara. Mnapokaa wawili mnapeana akili, mnatoboa. Sasa hivi mwanamke anasema natafuta uchumi wangu, na huyo anasema uchumi wangu. Wakikaa pamoja hapatoshi. Lakini mkikaa wote mnajua jinsi mlivyopata shida, mmelala na njaa. Leo hii baba anasema mke wangu hakula bwana, samaki hiyo piga wote, tumetoka mbali we. Jamani, mnipigie makofi. Sikukimbia wakati wa dhiki. Sikusema wewe ni mwanamme gani, maana alipokea hela tukapanga nyumba, tulikuwa hatuna hela nyingine, tukalipa mwaka mzima, kwa hiyo tukakosa chakula. Anatembea kwa mguu kutoka Vingunguti mpaka Posta, anafanya kazi benki. Kuna kipindi usafiri ulisumbua, maana wakati ule walikuwa wanatembelea, kulikuwa na mabasi ya benki, hana. Na kuna wakati mwingine alikuwa anafundisha somo la Roho Mtakatifu, wakati wa kurudi hana nauli, ametembea kutoka Mbagala mpaka Temeke kwa mguu, anakuja kuingia nyumbani saa 8.
Anasema Yusta, nilikuwa naangalia kila karatasi, wanasemaga nilipotembea nikaokota hela, yeye akiokota karatasi la sigara. Hey, kwa jina la Yesu, karatasi la sigara. Unaelewa? Anafika nyumbani mwanamume amechoka. Mimi nimekunywa maji mpaka nasikia kichefuchefu. Nyinyi hamjawahi kushika mimba. Sasa mtu aliyeshika mimba, mtoto anacheza kama anataka kutoka. Unagaragara huku, unagaragara huku. Tunaimba nyimbo za Mungu kipindi cha kiangazi, kipindi cha kupauka. Kila mtu anakuteta wewe kanisani. Wale siku hizi mambo yao yameharibika. Walisema wataona, angalia kiko wapi? Tunawaambia wangoje. We unangoja unatoa mimba. We unangoja una nyumba, una girlfriend yuko barabarani. Lakini mwenzako amesema mimi ili nisimtende Mungu dhambi, nitaishi maisha ya utakatifu na yanikute mashaka sawa sawa na yeye. Kama unakaa kitakatifu, hakikisha utendi dhambi kama unamngoja Bwana. Lakini tunaona wengi mnaishi maisha machafu. Ila unasema mi bado, mi sasa hivi bado. Lakini habari tunazozisikia ni mbaya. Bora ufunge harusi Jumatano, siku ya ibada, umpe Mungu utukufu na haujatenda dhambi. Unanielewa? Kwa sababu sio wote wataenda huko kwenye majengo makubwa wapi na wapi. Wengine tutasherehekea humu humu ndani, si ndio? Lakini tutakuwa tumefunga harusi, tumempa Mungu heshima, tunaenda. Huwezi ukaiga maisha ya mwenzako, hujui ametoka wapi, anaenda wapi. Kipindi cha kiangazi, umepauka, vyombo vinatolewa nje, kila unachoshika hakishikiki. Kipindi hicho, mwanangu, kijana, usiache ibada. Ndio kipindi watu wanakata tamaa, wanabaki nyumbani, hataki kuja kanisani, anaogopa watanielewaje? Jumapili nilivaa jinsi na Jumapili hii jinsi. Nani anayekuhesabilia? After all, kila mtu ana maisha yake. Nani anashinda na kuangalia wewe? Mwangalie Mnazareti aliyekuokoa, anajua anakokupeleka, anajua unapita kipindi gani. Hicho ni kipindi cha mpito. Nikasikia shuhuda, mimi sikuwepo hapa Morning Glory. Mwingine anasema aliishiwa viatu kabisa, wakati wa kusifu akawa anavua, anakuja hapa. Sisi watu wanafikiri amependa tu kuimba bila viatu, lakini hana. Umesikia? Mimi nimependa hiyo shuhuda. Unajua kumpenda Mungu sio kwa ajili ya vitu tu. Hata tusipokuwa na vitu tutakupenda Mungu, hatutatenda dhambi, hatutafanya kitu chochote kinyume, tuiache njia ya Mungu. Tunakwenda sawa jamani? Tumbo hili lisifike mahali likufanye umwache Mungu. Kitu gani kitakutenga kwenye upendo wa Kristo? Wengine nimesikia mlikosa nauli ya kwenda shule 200, unatembea kwa mguu, unakwenda unarudi. Mpaka nikasema Mungu, haya mapito na watoto wetu mapito, na sisi tulipita kwenye mapito. Unatamani mtoto apite 200, unatamani sema wewe mtoto 1000 hii, lakini umuoni, hujui. Mungu akaniambia kila mtu ana nyakati zake. Ndio maana ukisikia mhubiri anakuambia mimi hapa nina upako wa kukomesha matatizo, wote wenye majaribu Jumapili mwisho, huyo hajui neno la Mungu. Kwa sababu tunapita kwenye nyakati tofauti. Wengine wako kwenye kipindi cha uvuli, wengine wako juani, wengine wako kwenye kipindi cha kula na kunywa. Haiwezekani wote mkamaliza siku moja. Tunaelewana watakatifu? Mimi nawaomba, hebu muwe wakomavu katika imani. Kama wenzetu Paulo alisema, nini kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni njaa? Ni uchi? Jamani, ngoja niongeze. Ni uchi? Sio uchi wa nguo, ni uchi. Bracket, ni uchi. Halo, ni uchi. Wewe umenielewa, mwenzio hajanielewa. Ni uchi. Mwambie umemwelewa mama? Ah, mjanielewa. Mbona mnacheka tu mnaniangalia? Mwambie jirani yako ni uchi.
Ni uchi utafanya umtenge, umwache Kristo. Paulo amesema yeye kama ni uchi hapana. Kwa hiyo na wewe hakikisha. Wangapi wana uchi hapa? Wangapi hawana uchi? Nafikiri hiyo imeingia. Ukiona wanacheka imefanyaje? Hiyo imeingia. Mungu atusaidie. Nyakati tulizonazo sio nyepesi. Vijana wengi wanamwacha Mungu. Vijana wengi wanakata tamaa. Ni kweli wanasema hakuna kazi, lakini ya kwako ipo. Halo. Nawaambiaga wasichana wangu, wanasema wasichana siku hizi ni wengi, kuolewa haiwezekani. Nasema wasichana ni wengi, lakini na nyie, mimi nilikuwa nasema kweli kuna wasichana wengi, lakini mimi ni mmojawapo wa wale watakaoolewa. Ni imani. Katikati ya wengi wewe unajitofautisha. Kweli hakuna kazi, lakini ya kwangu ipo. Kweli utumishi unasumbua, lakini utumishi alioniita nao Mungu utasimama na uko uniki. Hakuna mwenye utumishi unaofanana na mimi, hata kama wako akina Yusta wawili hatufanani. Kila mtu ana kitu cha tofauti. Hata na wewe mwanangu una kitu tofauti. Mimi sielewi unapita kwenye wakati gani. Ni vuli? Ni kipindi cha kupauka au ni kipindi cha kupigiwa makofi? Ni kipindi cha kuonyesha heshima? Nikwambie, kipindi cha kupauka hakuna anayetaka kupiga picha na wewe. Muulize mwenzako, nani anayetaka kupiga picha na wewe? Utaunguza picha za watu. Nani apige picha na wewe umepauka? Lakini ngoja nyakati za kujulikana, kutambulika, unakimbia. Wakati ule Vingunguti, nani alikuwa anataka kupiga picha na mimi? Hakuna. Lakini leo nakimbia, nachoka. Kila mtu anataka apige picha na mama askofu. Hivi hivi. Nilipita kwenye uvuli mwenzako, Yesu tu alininasua. Tunakwenda pamoja. Mimi natamani usiku wa leo, sijui unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti au unapita kwenye neema gani. Natamani ujitambue. Tutakwenda kumuomba Mungu sasa. Mwambie Mungu, wewe unanijua. Natamani nyakati hizi ndio nyakati za ile imani ya nini tumejifunza Jumapili? Ehe, imani kama tabia ndio itakayokutoa kwenye nyakati tulizo nazo. Lakini punje ya haradali ile inakuwa taratibu. Sasa tunataka imani kama tabia. Kumbuka mbinguni huendi na mama yako wala babako, huendi na mume, huendi na mke. Inawezekana umepita hata umeshindwa kupanga nyumba, umejishikiza kwa fulani. Hicho ni kipindi cha kupauka, ni kipindi cha muda. Iko neema ya Mungu ya kukuvusha. Naomba tusimame sasa.